Kila siku kabla ya kwenda kazini, mkazi huyu wa Port Harcourt, David Tolu Adamu, anavaa barakoa yake ili kuchuja hewa yenye vumbi na iliyo chafu.
Constantly on a daily basis.
Mara kwa mara, kila siku, mwaka baada ya mwaka, tuna matatizo ya kiafya kuhusiana na moshi mzito mweusi. Tunapumua katika mazingira yanayotoa moshi huu mweusi kila siku tunapolala, wakati tunafanya kazi na wakati tunapofanya mazoezi.
Kuvaa barakoa ni jambo linalofanyika hapa kwa muda mrefu kabla ya janga la virusi vya korona kuanza. Hiyo ni kwa sababu hewa katika jiji hili la Nigeria kwa muda mrefu imechafuliwa na harakati za wasafishaji haramu wa mafuta, gesi, kuchoma matairi pamoja na takataka. Mamlaka ya afya inasema masizi ya moshi mweusi ulio angani yanaongeza maradhi ya kupumua katika jimbo hili, kukiwa na kesi zipatazo 23,000 katika miaka 5 iliyopita. Mamlaka za serikali zimeanza kushughulikia tatizo katika maeneo yaliyoathirika, anasema mkuu wa serikali ya mtaa.
The actions is not affecting our health, we won't bother.
Kama vitendo havikuathiri afya zetu, basi tusingewasumbua. Sisi ndio tuko hapa, sisi ndio tunakufa, sisi ndio tunasikia uchungu. Niko hapa kila siku katika serikali ya mtaa wa eneo la Ikwerre. Wakati mwingine mimi hufungua mlango wangu, kila mahali huwa giza. Wakati huo huo kunapaswa kuwepo jua.
Mamlaka ya afya Nigeria inasema umri wa kuishi nchini humo ni miaka 54, ni miongoni mwa viwango vya chini zaidi duniani. Magonjwa ya mfumo wa upumuaji kama vile mafua na homa ya mapafu ndiyo chanzo kikuu cha vifo. Kote ulimwenguni takriban watu 300,000 walikufa kutokana na magonjwa hayo hapo mwaka 2018 kulingana na makadirio ya WHO yaliyotajwa na kundi la matarajio ya maisha duniani. Mamlaka za jimbo la Rivers zinalaumu uchafuzi wa masizi yanayotokana na moshi mweusi kwa kuzidisha tatizo la afya, na tangu mwanzoni mwa mwaka huu wanapambana na waendeshaji wa kusafisha mafuta kinyume cha sheria. Zaidi ya wasafishaji haramu 20 wamekamatwa na vituo vyao vimefungwa, lakini wakosoaji wanazishutumu mamlaka za serikali kwa kutofanya vya kutosha kuzuia uchafuzi wa mazingira.
The government is only interested in
Serikali inajali tu mapato ya mafuta ya gesi, lakini haiangalii maslahi ya watu, hawaangalii maslahi ya mazingira.
the environment.
Kwa sasa mamlaka ya jimbo la Rivers inasema wataendesha msako wao dhidi ya mitambo haramu ya kusafisha mafuta, huku wakitafuta njia nyingine za kuwaweka wakazi salama kutokana na masizi hayo yaliyochanganyika na moshi mzito mweusi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.